Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa CPTN TMCS TV, tupo seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Tupo na mkuu wa seminari ama rekta. Rekta, tumsifu Yesu Kristu.
Ila amina.
Kwa manufaa ya watazamaji wa CPTN TMCS TV, wakutambue kama nani?
Mi naitwa Padre Herman Kachema, ni mlezi katika seminari hii na gambera wa seminari hii na ni padri kutoka jimbo la Same.
Seminari hii ni miongoni mwa seminari ambazo ni kongwe kabisa hapa Tanzania. Je, tunaweza ukatupatia historia ya seminari hii kwa ufupi?
Ni kweli seminari hii ni kongwe na tunapozungumza sasa hivi inaelekea kusherehekea jubilei ya miaka 100. Seminari hii ina historia ambayo haianzii hapa Kipalapala peke yake, lakini inaanzia nyuma kidogo au mahali pengine. Seminari hii kwa kweli asili yake ni seminari ambayo ilianzishwa mwaka 1918 huko Ushirombo leo hii ambapo ni jimbo la Kahama, na askofu wa vikarieti ya Unyanyembe wakati huo akiitwa Askofu Henry Leonard. Alianzisha seminari hiyo ya seminari wachache wanne tu, lakini akiwa anazungumza na maaskofu wenzake wa vikarieti nyinginezo zilizokuwepo wakati huo, vikarieti ya Tanganyika magharibi kidogo, vikarieti ya Bangwelo kusini huko maziwa Tanganyika, na vikarieti ya Nyasa kusini zaidi. Basi mwaka 1921 seminari hiyo ilikuwa imeanzia kule Ushirombo, ilihamishiwa mahali panapoitwa Utinta, leo hii ikiwa ni jimbo la Mpanda. Lakini kule haikukaa sana kwa sababu ya mazingira yalivyokuwa magumu sana, na kwa kweli mwaka 1923 walianza majengo haya wamisionari wa Afrika ambao ndio walihusika na umisionari katika maeneo hayo yote. Na mwaka 1925 tumekuwa na seminari hii ya Kipalapala. Kwa kweli kama kwa namna moja au nyingine, kama mnavyoona kwa majengo hili kubwa hapa mbele ambalo tunalo, ambalo ukiingia kutoka mjini unaliona mbele yako refu hili, kwa kweli limejengwa, lilikuwepo kuanzia mwaka 1925. Ni moja ya majengo ya mwanzoni sana ya seminari hii. Na basi seminari hii imesherehekea jubilei ya miaka 25 mwaka 1946. Kwa kweli ikichukuliwa kutoka kule ilipoanzia Utinta mwaka 1921, imesherehekea jubilei ya miaka 50 mwaka 1975. Kwa kweli ikiwa imechukulia kwamba ilianzishwa hapo mwaka 1925. Katika historia hatuoni hasa jubilei ya miaka 75 isherekewa wakati gani katika kumbukumbu zetu. Tunajiandaa sasa kusherehekea jubilei ya miaka 100 hapo mwaka ujao, Mungu akipenda, basi mwezi wa 10 ndio tarehe ambayo imepangwa, pengine kwa sababu hizi za hapa na pale pengine inaweza ikabadilika, lakini basi tunategemea kilele cha jubilei hiyo ya miaka 100 ikiwa mwezi wa 10.
Mnaelekea kusherehekea jubilei ya miaka 100. Je, umehudumu hapa kwenye seminari hii kwa muda gani?
Mimi mwenyewe nimehudumu kwa muda wa miaka 12 katika seminari hii. Nimefika hapo mwaka 2011 mwezi wa 9. Kwa hiyo leo hii tunapozungumza nina miaka 12 tangu nianze kuwa mlezi wa seminari hii.
Sasa mnapoelekea kufanya jubilei hii ya miaka 100, mpaka sasa maandalizi yakoje? Unazungumzia vipi maandalizi ya jubilei hii ambayo ni sherehe kubwa kabisa ya seminari hii kongwe ambayo imeanza kitambo kabisa?
Maandalizi yameanza kwa kweli kwa kujaribu kuratibu kumbukumbu na historia ya seminari, na mwaka 2017 tumetoa chapisho la kitabu cha historia ya seminari kwa nyakati zote hizo, ambacho tunaendelea kukifanyia marekebisho tena ili tukitoe tena kabla ya kilele cha jubilei ile. Lakini tumeanza pia kufikiria habari ya upanuzi wa miundombinu kujibu mahitaji ya leo hii. Kwa mfano, tuna jengo jipya, tunaleta jengo la Askofu Mkuu Mario Mgulunde ambalo lina darasa kubwa, lina nyumba za kulala wa seminari. Lakini maandalizi mengine zaidi ni ya kujaribu kujenga ukuta wa ndani wa kuzunguka seminari. Kama tukifanikiwa tunaweza pia tukajenga ukumbi mkubwa wa kuweza kuingia waseminari wote pamoja na wageni. Tuna waseminari 300 kwa mfano katika mwaka huu wa 2023/24 tuna waseminari 311, lakini ukumbi wetu wa Mihayo Ni ukumbi ambao hauwezi kuingia watu zaidi ya kwa kweli ya 350, kulazimisha sana kwa tunahitaji miundombinu zaidi. Kwa hiyo maandalizi sema ndio yameanza kupata nguvu yake wakati tulipozindua rasmi hapo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwezi uliopita, tulizindua rasmi maandalizi ya jubilei ya miaka 100. Tukaunda kamati ya maandalizi ya jubilei ambayo hiyo kamati itakuwa na kikao mwishoni mwa mwezi huu, mwanzoni mwa mwezi ujao, na kutoka hapo sasa shughuli hizi zitafanyika kwa nguvu kubwa. Na tuseme tangu wakati huo huo, tangu tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka huu, tuko katika mwaka wa jubilei. Tunawalika mapadi ambao walisomea hapa katika seminari hii, wote wale ambao wamekuwa na uhusiano na historia ya seminari hii wafike sasa na kuitembelea seminari wakati tunapojiandaa kwa maandalizi ya jubilei.
Mwisho lakini pia japo si kwa umuhimu sana, seminari hii ina uwezo wa ku-accommodate wa seminari wangapi kwa idadi?
Kama nilivyosema, kwa sasa hivi hapa tunao waseminari 311 kwa mwaka huu wa masomo 2023/24, lakini uwezo wa kupokea waseminari kwa kila mmoja kupata nafasi ya nzuri ya kukaa ni mdogo zaidi ya hiyo 311. Katika tumejenga bweni jipya la kisasa ambalo bweni jipya la kisasa kwa kweli lina vyumba 50, lakini vile vyumba 50 tumejenga vikubwa vya kisasa, na wakati huu wa shida basi kwa kuwa kila chumba ni chumba kikubwa chenye choo na bafu ndani yake, tumejenga kwa sababu ya matumizi ya hata ya wageni baadaye. Basi waseminari wetu watatu kwa sasa hivi wanakaa katika chumba kimoja ambacho kina choo na bafu ndani yake. Kwa maana hiyo lile bweni ambalo lina vyumba 50, vyumba viwili ni stafu wanakaa mapadi walezi, na vyumba 48 vinakaa watu watatu katika chumba kimoja, na hivyo wanakaa wengi pale. Lakini kwa siku zijazo ambapo tunahitaji kila mmoja awe na chumba chake, basi ina maana kwamba seminari yetu hii kwa hiyo ina uwezo wa kuchukua waseminari 311. Kwa kweli uwezo wetu wa kuchukua waseminari kwa kila mmoja chumba chake ulikuwa ni vyumba 178 kabla hatujaongeza bweni jipya. Kwa hiyo ina maana kwamba tuna vyumba 178 kwa mabweni ya zamani, tumeongeza vyumba 50, vinakuwa ni 178 jumlisha 50, bado havijafikia hata 250. Kwa hiyo tunahitaji bado kupanua miundombinu, na kwa njozi tunamuomba Mungu asaidie kuweza kujenga mabweni mengine mawili, hata kama sio makubwa kama sasa hivi, yaweze kuwa na uwezo wa kuchukua wa seminari 50 50, tuweze kuongeza vyumba vingine 100, tujumlisha na hivi ambavyo 50 tulivyonavyo tuweze kuwa na 150, tujumlisha na 178 vikifikia karibu 300, basi itakuwa vizuri kuweza kufikia uwezo wa kuwaweka wanafunzi seminari tulio nao kwa kila mmoja kuwa na chumba chake.
Okay, kumbe basi kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe Mkristo Mkatoliki, lakini pia kwa wewe ambaye si Mkristo Mkatoliki, mdau yoyote kuweza kuisupport seminari hii kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume ili kuweza kuendeleza kujenga miundombinu zaidi kwa ajili ya waseminari. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia CPT TMCS TV.